Popote halipo Suzi, popote ulipo ukisikia hii sauti, mimi ni mama yako. Ninakuomba binti yangu, rudi nyumbani ufanye mitihani ya la saba. Ninaumia sana mwanangu, siku 18 sijui ulipo. Unajua jinsi gani tunakupenda. Wadogo zako hawali, wanalia kila nikitenga chakula, wanakutaka mwanangu, rudi nyumbani. Baba yako anakutaka, mama yako ninakutaka. Nimekusamee mwanangu, babako amekusamee. Hata na sisi tunaomba utusamee. Yamkini kuna jinsi tulikuwa tunakunyanyasa. Tumejirekebisha mwanetu. Naomba urudi nyumbani mwanangu. Unajua jinsi gani nakuhitaji. Unajua jinsi gani nakupenda Suzi. Suzi, ninakuomba rudi nyumbani mwanangu. Hauwezi kujua kwa nini nakuomba leo. Yamkini sauti utaisikia tena Suzi. Nakuomba rudi nyumbani, mama yako ninakuhitaji. Napitia wakati mgumu sana mwanangu. Napitia changamoto nyingi tangu umeondoka. Maisha yangu unayajua mwanangu. Ninakuomba rudi nyumbani Suzi, popote ulipo. Ukisikia sauti mwanangu, rudi nyumbani. Njoo maliza la saba mwanangu. Haya ni kwa ajili ya maisha yako. Watanzania ninawashukuru sana. Suzi pia ninakushukuru. Maana ukisikia sauti utarudi nyumbani. Lakini nikwambie Lisa amekukumbuka sana. Elisha amekukumbuka sana. Hawali wanalia sana kwa ajili yako. Naomba rudi nyumbani mwanangu. Kilichofanya Suzi akaondoka nyumbani, nilimchapa kama kumuonya. Kwa nini nilimchapa? Aliondoka saa 11 akarudi saa 1. Na nilivyotoka asubuhi huwa ananiaga kwamba mama saa fulani nitaenda sehemu fulani. Hiyo siku hakuniaga. Kwa hiyo nilivyopata taarifa kwamba hayupo, nilivyorudi saa 1 nikamkuta amekuja. Lakini kwa taarifa za dada wa kazi alisema alitoka saa 11 akarudi saa 1. Kwa hiyo nikawa nimemchapa. Na sikumchapa sana, akawa ameondoka.
Alikwambia alifuata nini?
Alifuata kitabu, aliniambia amefuata kitabu kwa rafiki yake. Na kile kitabu nimekiona, alikuja nacho, ila sijajua ni rafiki yake yupi. Kwa mtu yoyote atakayepata taarifa ya Suzi anijulishe kupitia namba hizi: 0788 05 13 68.